Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Ni yako Bwanangu tunayoifanya, hakuna anayeweza kuvunja kazi. Ni kama punje ya mbegu ikiwa ndani ya mchanga, inakufa kwa kuoza, na hapo yabadilika, inaota ya kuwa na kuzaa.
Kazi ni yako bwanangu tunayoifanya ni wimbo ambao ukiusikiliza kwa undani zaidi utagundua kwamba lipo kusudi la wewe kuwa hapo ulipo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tupo Nkwenda kama Dayosisi ya Karagwe kwa ajili ya kuandaa mpango mkakati Wanyambo wa hapa kwetu Karagwe wanasema strategic plan, ambayo itatuongoza kwa miaka 5 kuanzia 2024 mpaka 2028, ambapo tumeweka malengo mengi, lakini kwa undani zaidi twende kumsikiliza Baba Askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Yeye anakuambia ni kwa nini hasa kumekuwa na utaratibu katika Dayosisi ya Karagwe kuwa na mpango wa kuongoza kwa miaka kadhaa kadhaa, na utaratibu huu umeanza lini? Yote hayo atakuja kukueleza.
Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, mimi ninaitwa Askofu Benson Bagonza wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tumekuwa hapa katika mji mdogo wa Nkwenda wilayani Kyerwa tukiwa tumekusanyika watendaji wote wa dayosisi hii. Hii inaitwa management iliyopanuliwa ambayo imekuwa na kikao kazi cha siku 5 kwa ajili ya kuandaa mpango mkakati, strategic plan, ya miaka 5 ya utume wa dayosisi ya Karagwe. Kwa hiyo waliokusanyika hapa ni sisi management, yani viongozi, wakuu wa maidara, wakuu wa program, wakuu wa vituo vyetu vyote na wakuu wa majimbo. Kwa tumekuwa hapa kuandaa mpango mkakati wa miaka 5 kwa sababu mpango mkakati wa miaka 5 iliyopita umekwisha na sasa tunaandaa mwingine kwa miaka 5 ijayo. Huu umekuwa ni utaratibu wa Dayosisi ya Karagwe kutembea kwa njia ya mpango mkakati, na huu ni mpango wa nne wa miaka 5. Kwa hiyo tunakwenda kutimiza miaka 20 ya kufanya kazi kulingana na mipango iliyowekwa na kukubaliwa na wote. Mpango wa kwanza tuliuzindua mwaka 2009 na huu ambao umekamilika sasa umeishia mwaka wa 2023 na sasa tunaanza mwingine wa 2024 utakaotupeleka mpaka 2028. Basi tunaleta mipango yetu, maono yetu, mikakati yetu, malengo yetu kwa miaka 5 ijayo, na tumekuwa na mwezeshaji kutoka shirika la True Maisha kutoka kule Dar es Salaam, ndiye amekuwa mwezeshaji katika kuleta pamoja mipango yetu. Tulipoanza kutembea kwa njia ya mpango mkakati wa miaka mitano mitano mwaka wa 2009, turnover ya dayosisi hii ilikuwa ina uwezo wa kuendeshwa kwa shilingi bilioni 5 za Kitanzania, lakini hivi sasa tumekuwa na kupanuka, dayosisi hii iweze kwenda kwa kila mwaka ni lazima tutumie bilioni 19. Idadi ya majimbo imeongezeka, idadi ya sharika zimeongezeka, idadi ya mitaa imeongezeka, Vituo vimeongezeka na bado katika mpango mkakati huu mpya unaokwenda kuanza, kuna mambo mapya. Kuna ujenzi wa kiwanda cha kuchakata matunda ambao tayari umeanza. Kuna uanzishwaji wa shule mpya ya msingi ya bweni ya kulala kule Nyaishozi. Kuna uanzishwaji wa chombo cha habari ambacho kitajumuisha redio pamoja na television hapa kwetu Karagwe na mambo mengine mbalimbali, lakini zaidi tumeweka nguvu yetu zaidi katika kuboresha vile tulivyo navyo, na hasa tumehimizana na kuweka mikakati inayopimika juu ya kuboresha huduma yetu kwa wateja. Kwa tunatumaini katika miaka 5 ijayo, ukienda katika vituo vinavyomilikiwa na Dayosisi ya Karagwe, hospitali, zahanati, shule, vyuo, sharika, majimbo na mahali popote ambapo tunafanya kazi yetu, utakuta kuna mabadiliko kutokana na kikao kazi hiki ambacho kimetuangaliza. Bahati nzuri katika kikao hiki tulikuwa pia na wajumbe wa halmashauri kuu ambao wametembea pamoja nasi katika kubaini vitisho, katika kubaini fursa zilizopo zinazopatikana katika eneo letu la utendaji ambalo ni wilaya za kiserikali za Karagwe, Kyerwa na Ngara. Tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametubariki sana katika mpango mkakati uliomalizika, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atubariki katika mpango mpya wa miaka 5 tunaokwenda kuuzindua. Tumeona baraka nyingi na tunaamini Mungu ataendelea kutubariki ili katika mpango mkakati wa miaka 5 unaokwenda kuanza tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, tuweze kuwapata watu wengi ambao wamekata tamaa waweze kurejea katika maisha yenye kutiwa moyo na kutambua ukuu wa Mungu katika maisha yao. Asanteni sana na karibu tuianze safari ya miaka 5 kwa njia ya mpango mkakati wa Dayosisi ya Karagwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini muda wote tumekuwa tukianza na sala na kumaliza na sala. Tuanze kwa kumsikiliza moja kwa moja Mchungaji Uzima Tirumanywa ambaye ni mchungaji wa jimbo la Kituntu katika dayosisi ya Karagwe. Yeye akatuanzishia kwa sala.
Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama lilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Ni neno la Mungu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, kuliko kunyamaziwa kimya baada ya kosa, ni afadhali kuambiwa kosa na kutumikia adhabu ya kosa ili ajue amemalizana na kosa lake. Nini tunajifunza? Yapo mambo mengi ya kujifunza mahali hapa, lakini nina mambo matatu tu ya kujifunza. Kuwapenda adui Ndio ushindi unaoweza kukuinua na kukuonyesha upekee wako au kuonyesha umaarufu wako. Tunauona kwa Yusufu. Hata Bwana Yesu alifundisha kitu cha namna hii kwa wafuasi wake. Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 43 hadi 48. Jambo la pili tunajifunza, mbele ya macho ya wanadamu wanaweza kufikiri njia waitumiayo kuadhibu mtu ni kummaliza. Kumbe ni fursa ya kutangaza umaarufu wa mtu huyo. Maana mwisho alisema ni kwa faida ya taifa, ni kwa faida ya taasisi, ni kwa faida ya watu walio wengi. Na mara nyingi watu wanaofikiri hivyo wanajikuta kumaliza kwa aibu na ukiwa dhaifu sana, wakishindwa kupata nguvu ya kuendelea mbele. Jambo la tatu na karibu la mwisho, fundisho naloliona katika somo hili, kitu kilicho dumu ndani ya mioyo miaka 17, amelibeba muda mrefu sana, miaka 17, nafsi imelemewa, jambo hilo zito likiwa ndani yake, linaisha muda mfupi tu wa kuingia katika mchakato wa kuomba msamaha, kuomba rehema, kutubu. Yusufu anawasamehe bure, hatusikii gharama yoyote, hatusikii chochote, bali alilia na kisha akawapokea ndugu zake, akawaambia, msiogope, nitawatunza, nitawalisha ninyi na uzao wenu. Hii ni huruma isiyo ya kawaida na isiyokuwa nyepesi kwa kila mtu. Mungu atusaidie kupata kipawa hiki cha huruma, kwani kwa huruma Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni neno la Mungu.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, nikupeleke moja kwa moja kwa mwezeshaji. Yeye si mwingine ni Eric Crispin ambaye anatoka katika shirika la True Maisha. Atajisema mwenyewe vizuri, lakini ni huyu ambaye tumekuwa tukisaidiana naye kuona kwamba tunawezaje kutembea kwa miaka 5 ijayo ya Dayosisi ya Karagwe.
Mimi naitwa Eric Crispin, ni mkurugenzi mtendaji wa True Maisha Consulting Group. Kampuni yetu tunatokea Dar es Salaam na hapa nimekuja kama consultant kwa ajili ya kusaidiana na Diocese ya Karagwe kutengeneza mkakati mpya wa miaka 5 kwa maana ya Karagwe Diocese Strategic Plan ya kuanzia 2024 mpaka 2028. Kila mmoja amepata nafasi ya kushare mawazo yake ambayo yana uhalisia mkubwa kutoka kwenye eneo ambalo anatoka, kwa maana ya idara, lakini pia geographical location, na mawazo aliyokuwa wanayatoa kujenga huu mkakati yanatoka kwenye hizo context moja kwa moja. Kwa hiyo yana uhalisia sana sana sana. Kwa mantiki hiyo mimi naona kabisa huu mkakati kwanza ukiiongoza diocese kuelekea kwenye maono, lakini pia ukitekelezeka kwa sababu ya uhalisia wake, yani relevance kwa lugha labda ya Kiingereza naweza nikasema. Kwa hiyo mimi naona matumaini makubwa kwenye huu mkakati kutufikisha tunakotamani kwenda kama diocese.
Ni matumaini yangu kwamba wewe umeelewa vyema ni kwa nini tunakuwa na mpango mkakati na vile tutakavyotembea nao mpaka mwaka 2028. Mimi nisiongeze chochote. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.